بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min Ahadith al-Adab wal Akhlaq, tulianza katika kikao kilichopita babu al-islah baina an-nas, mlango unaozungumzia mahimizo ya kisheria ya kufanya sulhu baina ya watu. Tukasoma hadithi moja katika mlango huu, tukabakisha moja ambayo biidhnillah ta'ala tutaimalizia, kisha tuingie katika mlango unaofuata. Qala an Ummi Kulthum binti Uqba radhiyallahu anha أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس، أي ليس من يصلح بين الناس كذابا بحسب قصده. Yule anayesuluhisha baina ya watu sio muongo kulingana na nia yake. Waqala baadhi ulama ma'nahu laysa biathimin fi kadhibihi, yule anayesuluhisha baina ya watu si muongo katika ule uongo atakaousema. Fayanmi khairan ay yuballigh الحديث على وجه الإصلاح وطلب الخير, afikisha maneno kwa njia ya kuleta islah na kutaka khairi. والمراد هنا أنه يخبر بما علمه من الخير ويسكت عما علمه من الشر. Na maana yake hapa ni kuwa aeleza habari katika yale mambo ya kheri na mazuri aliyoyajua na kunyamaza kutokamana na yale ya shari. Fayanmi khairan au yaqulu khaira. Katika kusuluhisha baina ya watu wawili, wakati mwingine yule mwenye kusuluhisha aweza kutumia maneno mazuri na ndani yake yawezekana si ukweli mtupu. Kwa mfano, akamwambia yule aliyekosana na mwenzake, fulani hana ubaya na wewe, bali mmemsikia akuzungumza kwa uzuri, wala hana vita na wewe. Na akienda kwa yule mwingine pia akapeleka maneno kama haya ili kuleta sulhu na kuzuia ile shari baina ya wale watu wawili. Sheria imemruhusu kwa kiasi fulani kuzungumza maneno kama hayo ili kuleta sulhu baina ya watu wawili. Min fawaid alhadith الحث على الإصلاح بين الناس وإشاعة المحبة والألفة بينهم، وأن ذلك من مقاصد الإسلام. Twahimizwa kuleta islah baina ya watu. Sheria yahimiza watu walete islah Baina ya watu waliogombana katika Waislamu, na kueneza mahaba na watu kupendana baadhi ya wao kwa wao, na kuwa jambo hili ni katika malengo ambayo Uislamu wawaelekeza Waislamu. Kwa Muislamu atakikana awe ni mpenda kusuluhisha. Muislamu si mharibifu, na huchunga maneno yake ili asije akaharibu jambo la kusuluhisha baina ya watu wawili, mpaka kufikia sheria kumpa ruhusa kwa kadri ya haja awe yule mwenye kusuluhisha baina ya watu wawili atatumia uongo ili mradi wale watu wawili wapatane. ثانيا من حرص الشارع على الإصلاح بين الناس أنه أباح للمصلح الكذب عند الحاجة إليه في الإصلاح. Katika hirs na pupa ambayo sheria yetu ilionayo katika kuleta sulhu na kutengeneza mambo baina ya watu, mpaka ikafikia kumruhusu yule anayeleta sulhu baina ya watu wawili kutumia uongo anapohitajia ili kuleta islah baina ya wale watu wawili. Kwa ukawa wewe uko katikati ukazungumza mazuri ya kutoka upande mmoja kuyapeleka sehemu ya pili, na sehemu ya pili ukazungumza mazuri unaoyatoa upande ule, au pengine bado hujayasikia yale mazuri, lakini ukatumia maneno kama haya ili kutuliza nyoyo zao wale watu wawili wapatane na islah na sulhu ipatikane. Hivi ndivyo wanavyotakikana Muislamu kufanya. Muislamu atakikana awe katika hali kama hii, kinyume na wengine ambao pengine labda ile sulhu yataka kupatikana, imekaribia kupatikana baina ya watu wawili, yeye ndiyo yuwatumbua haswa, enda kuharibu ile sulhu isitokee. Wewe wataka kukaa na yule msuluhisho baina nyinyi wawili, yule asema hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye, yani yeye achochea ndio azidi kuharibu. Kisha pengine aende na upande wa pili aseme maneno kama hayo. Hawa waitwa wambea, annamam, ambao huchukua maneno sehemu moja kuyapeleka katika mengine kwa wajhi wa kutaka kuleta ufisadi na kuharibu baina ya watu wawili, kuleta ufisadi baina ya watu wawili, aharibu. Njoo hapa mbele. Hawa watu wapo, hawa Kiswahili huitwa wambea, yule anayechukua maneno kutoka kwa mtu mmoja kuyapeleka kwa wapili, lakini kwa njia ambayo ataka kuharibu baina ya wale watu wawili. Na huyu Mtume sallama asema kuhusu yeye, la yadkhulul jannata namam, huyu mbea haingii peponi. Na mtu aweza kuona ni jambo dogo, aweza kuona ni maneno tu, achukua kwa huyu ampelekea yule, achukua kwa yule ampelekea yule, kisha akaa atizama, akiona watu wateta, ndiyo furaha yake. An-Nabii sallallahu alayhi yaqulu an hadha la yadkhulu aljanna, mtu huyu haingii peponi, anayefanya umbea wa kuchukua maneno kuyapeleka kwa mwingine ili alete ifsad baina ya watu wawili. Na ni wengi walioje, la katharahumullah, leo katika mujtamaa utawaona waja kwako kana kwamba akutakia kheri. Wajua jua huyu ukimwona hapo hapo mfukuze, si mtu wa kheri. Mwanzo ni fasik, kwa kitendo chake hicho anachokifanya ni fasik, na fasik habari yake mwanzo usiikubali mpaka ichunguzwe, na hakuna haja ya kuchunguza habari mbovu ambazo zitaleta ufisadi baina ya watu wawili. Na hakukutokea shari iliyotokea baina ya watu isipokuwa kwa ajili ya watu kama hawa wanaonukuu kutoka huku kupeleka kule, kutoka kule kupeleka huku, kwa njia ya kutaka kuleta ufisadi. Qala babu shafaa. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال: اشفعوا تؤجروا ويقضي الله عز وجل على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء. اشفعوا أي إذا عرض المحتاج حاجته علي فاشفعوا له إلي ببيان حاجته والرغبة في قضائها. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, anapokuja mhitaji ana jambo ahitaji kusaidiwa, iwaja kwangu mimi, basi muombeeni shafaa kwangu mimi kwa kunibainishia haja yake anayohitaji na kuwa na raghba atekelezewe kile anachokihitaji. Hapa mtu aweza kuuliza, huyu mtu amekuja moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nahitaji jambo fulani, nataka nisaidiwe. Mtume sallama awaambia masahaba, ishfa'u tujaru, anapokuja mtu kama huyu kwangu mimi muombeeni shafaa. Kwani alikuwa hawezi kumtekelezea haja yake pale pale? Alikuwa yuwaweza kumtekelezea haja yake, lakini kwa kupenda kheri Mtume sallama na ajiri waipate masahaba wake, awaambia kuwa akija mtu kama huyu msimwache aje kwangu moja kwa moja, na kuna ajiri waweza kuipata ya kuomba nini? Shafaa. Yuwaweza kuja kwangu moja kwa moja na nitamtekelezea kile ambacho Allah atanikadiria kumtekelezea, lakini kwa nini uache fadhila kama hii ya kumwombea mtu shafaa, jambo ambalo leo wengi katika watu wamejiweka mbali nalo, kumwombea mtu shafaa. Kwa hivyo anapokuja yule mwenye kuhitajia jambo, haja yake fulani kwangu mimi, Mtume salama asema fashfa'u lahu ilayya, basi chukueni fursa hiyo, msiiwache, njoo naye umuombee shafaa kwangu mimi, ili upate nini? Ajr, tujaru, upate ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wayaqdi Allahu ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wasallam ma shaa, ay yudhhiru Allahu ala lisani rasulihi ma qaddarahu fi ilmihi bi annahu sayaqa'u min qada'i tilka alhaja au adami qada'iha. Na Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha katika ulimi wa mtume wake kile alichokikadiria kwa ilmu yake iliyotangulia kuwa itatokea kule kutekelezewa haja yake au hatatekelezewa. Na hii maana yake ni kuwa unapoomba shafaa sio lazima kile unachomuombea yule unayemuombea kiwe kitatekelezwa. Yawezekana ukaenda mahali ukamwombea mtu shafaa isiwe, lakini wewe hukosi ajiri yako mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine labda nieleweke katika lugha za siku hizi zinazotumika, kusema wasita au wasta. Kwa mfano, mtu ana haja fulani kwa mtu fulani, na kuna mtu fulani ambaye aheshimiana naye sana yule mtu, ukamfuata ukamwambia, naomba uzungumze na mtu fulani, kuna haja fulani ninayo kwake yeye, pengine ukienda wewe atakusikiza zaidi. Ukienda wewe ukamwambia mtu fulani ana haja fulani fulani fulani, ikiwa inawezekana msaidie.
Sasa kusaidiwa au kutosaidiwa ni qadari ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ushafanya nini? Ushatekeleza kile ambacho ndani yake kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri liko wazi. Ndio maana ya hadithi hii. Min fawaid alhadith istihbabu ash-shafa'ati fil khair. Katika faida zinazopatikana katika hadithi hii kuwa yapendekezwa mtu kumshufaia mwenzake katika khairi. Wa bayanu anna ash-shafi'a ma'jurun ala shafa'atihi wa in lam tuqda al-haja. Na tubainishiwa kuwa yule anayemshufaia mwenzake atapata ajiri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa yule anayemuombea shafaa hatakidhiwa mahitaji yake. Muhimu wewe ulifika, wala usiseme kuwa nimekwenda pale wala kunisikiza wala kufanya chochote, basi alhamdulillah, umefanya kitendo ambacho Allah atakuandikia ajiri yako. Ajiri yako utaipata, iwe atatekelezewa haja yake au hatatekelezewa haja yake, yote mmoja, ajiri yako utaipata. Thania, ash-shafa'atu qismani. Hii shafaa imegawanyika vigawanyo viwili. Shafa'atun hasana watakunu fima adhina fihi ash-shar'u min talabi khairin. Kuna shafaa ambayo ni nzuri, na hii huwa katika yale mambo ambayo sheria imeruhusu katika kuitaka khairi, au kafi dhulmin, au kuzuia dhulma wa nahwi dhalika, na mfano wake. Yatokea leo kwa mfano, kuna mtu fulani aheshimiwa na viongozi wa nchi fulani, ikatokea mtu fulani ataka kudhulumiwa na mtu kwa sababu pengine ana nguvu fulani za kiserikali, ukaona kuwa huyu mtu yuadhulumiwa ya haki yake, ukaingilia kati wewe kumuombea shafaa ili ile dhulma isifanyike, basi pia wewe umefanya shafaa ambayo sheria imekuhimiza kuifanya. Wamuona tu mtu amedhulumiwa, kwa hivyo ukaingia kuwa mtetezi wake. Katika hali kama hii pia wahesabika umefanya nini? Shafaa, umemshufaia shafaa inayopendekezwa kisheria. Au katika kutaka kheri ukamshufaia mahali ili jambo lake au haja yake ile ya kheri aipate, pia yaingia katika kile ambacho sheria imeruhusu Muislamu kumwombea mwenzake shafaa. Kwa hii ni aina ya kwanza au kigawanyo cha kwanza cha shafaa. Wa shafaatun sayyi'a, upande wa pili kuna shafaa sayyi'a, mbovu ya makosa. Watakunu fima lam ya'dhan bihi shar'u, na hii hutokea katika kile ambacho sheria haikuruhusu wala kutoa idhni. Mithal ash-shafa'a fi al-hudud, kwa mfano shafaa katika haddi. Habari zimefika kwa kiongozi, kwa mashahidi, kuwa fulani kwa mfano ameiba, hukumu yake Kiislamu yule kiongozi wa Kiislamu amkate mkono. Ukaingia pale katikati kumuombea shafaa ile hadi isisimamishwe. Na hili jambo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu wa arda, fi almar'ati almakhzumiyya, yule mwanamke anayetoka katika kabila kubwa, ikawa imefika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashahidi kuwa alikuwa akiiba. Mtume sallallahu akahukumu kuwa akatwe mkono. Kabila lake yule mama likaona uzito sana kuwa mmoja katika kabila lao akatwe mkono kwa ajili ya uwizi, ili ni jambo la aibu. Wakaambizana nani anayeweza kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumze naye hili jambo lisifanyike. Wakasema hakuna yeyote, la ahad Yatajarra ala an-nabi sallam illa Usama. Usama bin Zaid alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio anayeweza kuzungumza naye. Fadakhala Usama ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akaingia Usama kwa Mtume sallam amuombea shafaa yule mwanamke. Qala atashfa'u fi haddin min hududillah, wewe waomba shafaa katika haddi miongoni mwa haddi alizoziweka Allah. Wallahi law anna Fatimata binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha, lau kama Fatima binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ataiba ningemkata mkono wake. Wacha huyu Fatima mtoto wangu binti yangu angeiba ningemkata mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa shafaa kama hii ambayo ni katika jambo sheria haikutoa nini ruhusa. Na leo yatokea kwa watu wangapi? Yawezekana yule mtoto kavuta bangi kweli kweli huko kashikwa, akikamatwa akitiwa ndani, wamwona mtu yenda, bwana naomba huu msamee. Msamee mtu amfanya makosa, aingia aomba shafaa kwa mtu ambaye astahili kuadhibiwa. Na haya yako sana katika mujtama, waliyadhu billah. Qala wa ibtal alhuquq, au kuomba shafaa ili kubatilisha haki ya mtu. Hii ni haki ya yule, huyu ataka kumdhulumu, wewe ingia katikati ili ile dhulma ifanyike. Wa nahwi dhalika, na mfano wake katika mambo ambayo sheria imekataza. Qala ta'ala man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, mwenye kushufaia shafaa nzuri na yeye pia atapata sehemu katika ajiri yake. Wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, na yule anayeshufaia katika shafaa mbovu katika mambo ambayo sheria haikuruhusu atabeba pia madhambi yake. Thalithan الحث على السعي في قضاء حوائج المسلمين ومساعدتهم. Twahimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwenda mbio kwa ajili ya kukidhi haja za Waislamu na kuwasaidia. Hawezekana kuwa mtu hana uwezo, yeye hana uwezo wa kimali, lakini aheshimiwa, akafanya jambo la kumshufaia Muislamu ili apate ile haja yake. Na yawezekana kuwa anao uwezo akamsaidia Muislamu mwenzake. Hili ni jambo ambalo limehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an, ithbatu almashi'ati lillahi azza wa jalla, kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mashia, kuna mambo anayoyataka yakawa na yakawa, ana matakwa yake. Wa anna ma shaa Allahu kan, kile anachokitaka Allah kitakuwa. Wa ma lam yasha lam yakun, na kile asichokitaka hakiwi, kwa sababu huu ni ufalme wake, hakuna anayeweza kufanya chochote isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما في قصة بريرة وزوجها، حديث ابن عباس katika kile kilichojiri baina ya Barira na mumewe. Walikosana, ikawa Barira hataki kukaa na mume wake yule. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Barira, law raja'tihi, ani waonaje ukarejea kwa mume wako mkarudiana? Qalat ya Rasul Allah ta'muruni, waniamrisha hiyo ni amri? Mtume sallallahu alayhi wasallam, law raja'tihi, ay law raja'ti ila ismati zawjiki, law kama utarejea kwa mumewe. Barira amwambia ya Rasulullah, ni amri, bimaana ikiwa ni amri siwezi kukhalifu amri yako. Je, hiyo ni amri waniamrisha? Qala innama ana ashfa'u. Mtume sana akamwambia mimi naomba shafaa tu, namuombea mumewe shafaa. Qalat la hajata li fihi, Ikiwa ni hivyo basi mimi sina haja naye yule. Ikiwa ni hivyo sina haja naye. Na huu ni mfano mzuri sana wa kuwa sio lazima shafaa unaoiomba iwe lazima itatekelezwa, la, sio lazima. Wala usimuone yule anayekataa kile ambacho ulimshufaia yule mwenzako ukaanza kumtiriri, ona mimi nakuja kuniheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, na huyu mama amwambia Rasulullah, kama ni shafaa la hajata li fihi, mimi sina haja naye huyu. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kumwambia kwa nini hivi vile, la, hakuindikiza lile jambo na kutia utiriri pale ndani. Min fawaidi alhadith husnu khuluqihi sallallahu alaihi wasallam wa tawadhu'ihi, tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na tawadhu, unyenyekevu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'ihi fil islahi baina an-nas, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikimbilia hili jambo la kuleta sulhu baina ya watu, washafaati lahum, na kuwashufaia masahaba wake. Thania, istihbabu shafaati alhakim walqadhi fi الرفق بالخصم حيث لا ضرر ولا إلزام ولا لوم على من خالف. Yapendekezwa shafaa ya kiongozi ama kadhi anayehukumu baina ya watu wawili, kuwa mmoja amuonee huruma yule khasimu wake, lakini kwa jambo ambalo hakuna madhara ndani yake. Sasa hapa wamekuja mume na mke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye anayehukumu baina yao. Akamtaka huyu mama arudi kwa mumewe, anamwombea shafaa, si jambo halina madhara ndani yake, wala ilzam, wala kusiwe ndani yake hiyo shafaa ni kumlazimisha mtu, la. Wala lauma ala man khalafa, na halaumiwi yule anayekataa ile shafaa yako. Ikiwa ataikataa basi ana khiyari. Thalithan, la yasughu al-ilhahu fi ash-shafa'ati fi ma tashuqqu al-ijabatu fihi ala al-mas'ul, sio sawa kule kumgandama na kumtiriri yule unayemuomba au unayemfanyia shafaa kwa ajili yake. Sasa kwa yule unayemuomba shafaa, umekwenda pale kutaka kumshufaia yule mwingine, isiwe utakuwa pale daima kwa jambo ambalo ni uzito kwake yeye kukujibu au kulikubali. Kama vile kwa mfano huyu mama, ye aona ni uzito kwake yeye kukaa na yule bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumlazimisha wala hakuwa kila saa akimrejelea lile neno, la, bal takunu ala wajhi al-ard wat-targhib, wamwekea tu kama ofa, waonaje kafanya hivi, kuna khairi ndani yake pengine. Akisema la, khalas, usiendelee tena zaidi hapo, kwa sababu aweza kukubali lakini kwa kukuonea wewe haya, lakini ukweli wa mambo ndani ya nafsi yake lile jambo halitaki. Rabi'an, adabu ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wa hirsihim ala alistijabati liamrihi, adabu waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na pupa ya kumuitikia amri yake. Tizama huyu mama alipoambiwa hayo maneno na Mtume sallam akasema nini? Ya Rasulullah, atamuruni, waniamrisha? Bimaana ikiwa waniamrisha mimi niko tayari. Qala innama ana ashfa'u, mimi nakuombea, naomba shafaa tu, sikulazimishi. Qalat la hajata li fihi, ikiwa habari basi ndio hiyo basi, maadamu si amri basi mimi sina haja nayo. Ingelikuwa ni amri, pamoja na kuwa pengine labda yaweza kwenda kinyume na nafsi yake inavyotaka, lakini maadamu ni amri ya Mtume sallam hawezi kuregesha nyuma. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hana khiyari mu'min, mume wala mke, katika amri anayoipitisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni adabu katika adabu za masahaba na pupa waliokuwa nayo katika kumuitikia mtume sallallahu alaihi wasallam maamrisho yake. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.